Hapa tupo katika eneo la Magangwe ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Pamoja nami nipo na mtaalamu wa mimea ambaye ametudokeza ya kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na utajiri mkubwa wa miti asili ambayo kwa asilimia kubwa miti hii hutumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya uhifadhi. Matumizi mengine atatueleza mtaalamu huyu.
Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa rasilimali mimea kwa wingi. Tuna takriban karibu spishi aina za mimea 11,000 katika Tanzania, inakisiwa hivyo. Lakini tunaye miti ambayo tunatumia katika tiba asili, mimea ambayo hutumika kama mimea dawa ya asili kabisa inayotoka katika nchi yetu, na tuna sio chini ya asilimia 15 mpaka 20 hivi hutumika kwa tiba asili. Tunaye rasilimali na kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali, na hii imetumiwa tangu vizazi vilivyopita. Tunao urithi mzuri sana katika tiba asili, ni hazina kubwa ambayo pia tunayo katika nchi yetu, na kwa ujumla taifa linaweza kufaidika sana kama kwa kweli utafiti utaendelezwa kwa kile ambacho tumerithi kutoka kwa mababu zetu.
Sisi wa Tanzania tujaribu kwanza kuitunza miti yetu ya asili, kwa maana hii miti yetu ya asili bado pia ni dawa. Kwa maana sasa unapokutana na mtaalamu anaujua mti, kwa maana hao tukisema watafiti wanatambua hii miti ni dawa. Kwa maana mimi mwenyewe hapa nilipo nilikuwa na matatizo ya ganzi kwenye mwili wangu, nikakutana na mtaalamu hapa wa miti ya asili, bado pia naye hana yani kwamba kaweza kunisaidia mpaka sasa nimeanza kunywa hii dawa najisikia niko vizuri kabisa.
Kwa hiyo hapa unaendelea huko ndani ya dozi?
Eh, hapa niko ndani ya dozi.
Na amekudokeza huu ni mti gani?
Hapa kuna huu mti unaitwa mtopetope. Na kuna baadhi ya miti baadhi kaiongezea, ila mtopetope ndipo nimeweza kuukalili sana.
Na mimi mwenyewe binafsi kama nilivyokuja hapa RUNAPA, nimeona miti mingi inatumika kama dawa. Na pia nimetumia mimi mwenyewe kwa shida ya tumbo. Nilikuwa naumwa na upande mmoja wa tumbo, lakini nimeona tangu asubuhi nimeona mabadiliko kutokana na miti.
Kwa ujumla sisi hatupigi ramli wala kufanya nini. Tiba asili ni kwamba tunatumia hazina tulionayo, kwa sababu mimea tulionayo ni hazina kubwa ambayo hutusaidia katika kutibu magonjwa mbalimbali, na imetumika hivyo tangu vizazi hadi vizazi mpaka sasa hivi tunao urithi huo. Kwa hiyo sio kwa kupiga ramli ama kwa kufanya nini, lakini mimea yenyewe kama hizi nilizo nazo sasa hivi, hii hapa ambayo nimeishikilia hapa ni mchanganyiko wa dawa kama tatu hivi, na tunatumia kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali na imewasaidia watu wengi sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.